Mkono, nikihitaji fees napata, nikihitaji kuangalia maisha yangu inanisaidia katika njia nyingi kuliko mwanamume leo yuko, kesho hayuko. Naelewa watoto nao pia hawajui kukosa, midomo iko wazi, mama tuasikia njaa, mama tuataka kwenda shule, mama tu. Sasa ushaona vitu kama hivyo ndo vanipa msukumo mimi kushikilia kazi yangu, yani na mikono yangu yote miwili naipatia all full dedication.
Kuna mtu ambaye anasema AfroLanka, unajua vile nje mtu akikuona hivyo, especially sisi tuna judge based na zile picha za Instagram. Tunamwona AfroLanka haina vacation. AfroLanka mmoja anafanya biashara. Pengine mtu anasema labda kuna mtu behind AfroLanka ambaye anamsupport.
Ah, hamna mtu anayesupport, mimi najisupport mwenyewe sana. Hata kwa familia siwezi sema ati familia wananisapoti. Mume wangu ndio anafanya kazi zake, Anafanya majukumu yake, lakini hivi vitu vidogo vidogo ni vacation mwenyewe.
Anajukumika kama mume.
Mimi mwenyewe ndo furaha yangu. Mimi sina uraibu, sina tabia za kutoka toka za kwenda wapi. Sasa furaha yangu ni mimi na wanangu tujumuikane leo, basi tumechanga changa vipendi vyetu, tutaenda tunajifurahisha in style. Tutajinyima mwezi nzima, lakini ile mara moja tukifanya nao tunaifanya vizuri, unaelewa? Hiyo ndo huwa ni kitu cha nipa mimi faraja sana na refresh.
Una refresh.
Na inatoka kwangu mimi mwenyewe.
Lakini sisi watu mitandaoni tunaona labda pengine AfroLanka yeye yani ni rahisi tu, uliamka wewe ukakipata.
Ah, ni kujipanga, si hivyo, haikuwa rahisi. Nilikuja kutoka Sri Lanka na ilikuwa shida sana mimi kupata kazi. Nilizunguka hawa nani politicians, nikazunguka county kutafuta kazi, maanake nilikuwa niko qualified na niko na experience, international experience. Nimefanya kazi Qatar, Dubai, nimefanya Sri Lanka. So nilikuwa nimekuja yani unajua wazi yani mimi siwezi kosa kazi.
Ukijua kabisa, ukijua huwezi warudi Kenya lakini huwezi kusota.
Na siwezi kusota, lakini kibao kilinigeukia dadangu. Kenya hii mpaka ujue mtu, you have to know someone who knows someone who knows someone. Kazi itapatikana, ngazi ni ndefu yani.
Change Bila hiyo uta
Ni lazima connection. Na mimi ni mlala hoi, babangu na wazazi wangu si watu waliosoma, ni watu ambao walimaliza labda standard 8. Unaona, na ni situation ya watu wengi. We are the first people to enter universities in our families. Tuko wingi sana. So tukitoka huko hatuna mtu wa kutushika mkono. We don't have families in big offices. So ilikuwa very hard for me to convince people to hire me. Na ukipata utapata kazi.
Unajua ni kwa sababu gani? Unajua AfroLanka, mtu asikudanganye, mtu akuangalia hivi. Without know AfroLanka unatoka Makochini. Yes.
Ah, dada, mi nimelelewa Barisheba, nimezaliwa Barisheba, mwakujua Barisheba kwenye wateja na waizi kwetu, lakini ndo kwetu na ndo kumenikuza na kukanikomaza. Mimi hakuna kazi nimeshindwa kufanya. Katari, Dubai, mimi nimeosha vyombo kapiga Mungu.
Kuna vitu ambavyo mtu hajui, kwa hivyo leo mtu ajue kabisa.
Ah, usiogope.
Kama AfroLanka alipitia kama watu wengine ambavyo walipitia katika maisha.
Napitia, nilifanya kazi inaitwa Costa Coffee. Nilianza kwenye coffee shop ambayo tulikuwa, mimi nilikuwa najua naenda kufanya kazi ya coffee shop na niko na degree. Nilifika huko nililia. First month nililia. Yaani mimi na degree yangu nashika mopo, mimi nafanya mopping. Mimi na degree yangu naosha vyombo mimi, lakini kisha ikaja ile nikaona wenzangu wanafanya, kwani kuna kitu gani kipya chini ya jua hili dunia hii? Hakuna kitu ambacho nitafanya mimi hakijafanywa before, unaelewa? Nikajikaza kike, nikafanya hiyo kazi, na hapo hapo within hiyo Costa Coffee nikaweza kugrow, nikawa supervisor, nikawa manager, nikapelekwa mpaka Terminal Airport, nikawa nafanya duty free. Na hiyo hiyo kazi yangu, lakini nilianza wapi?
Ulianza chini.
Nilianza
Kwa yule ambaye yuko pale nje lakini anaogopa kuanza kwa sababu ya pengine hayuko motivated, pengine anaona kama hata akianza ataishia wapi. Unajua kuna mtu ambaye yuko pale lakini labda unataka kuanza biashara lakini you really don't know where to start. Ama kuna ile uoga, the fear of unknown. Unajua mtu anataka kufanya kitu lakini haujui kama biashara itajipa ama maisha yatafunguka. Pengine unaweza kumwambia nini mtu kama huyo?
Mtu kama huyo mwanzo ningemwambia atafute, afanye homework yake. Biashara huifanyi tu kakurupuka ukasema leo mimi nataka kufanya kitu fulani, ukainvest pesa zako ambazo umezitolea jasho katika such business. Fanya homework yako, tafuta uka. Kuna shimo huko, kuna mashimo shimo katika community yetu. Unaona hapa huyu ndiye anauza viazi, lakini mbona hamna mahamri hapa? Acha na mimi niongeze mahamri, mwingine ataleta chai, tunafanya breakfast ya maana. Biashara inakuwa hivyo, sio wewe kwenda kuigiza exactly photocopy ya mwenzako, au hakuna maendeleo. Unatafuta ile gap.
Inapatikana wapi? Na ziko business opportunities nyingi.
Ambao unasema, "Hey, leo nakaa na the same building na Lulu Hassan, leo nakaa na the same building na mtu fulani." Unajua kuna ile pia hata picha ukipost nayo likes pia zinapanda.
Kweli. Ukitoka hapo si ule ulioingia, unatoka na motisha fulani.
Kibrand inaongezeka, tunasema zile point zinaongezeka.
Pointi zinaongezeka, we mwenyewe pia moyo wa fight kimaisha pia unaongezeka.
Okay, na kitu chingine, let's talk about marketing. How do you market your business? Unajua watu nadhani ni kupost tu kwenye status alafu basi. What does it take for you to market a brand ya Afrolanka?
For me sana nimeutilize hiyo internet. Maanake katika kujulikana, si nilikuja sina family, sina hela, sina mtaji, sijulikani, lakini nimesema hapa kwenye internet nikaona watu wana interest ya maisha yangu, umetokaje Sri Lanka, umetokaje, ushaelewa. Nikatumia pia hiyo.
Watu kila ambao hawajui kwamba uko na hadi YouTube channel.
Niko na YouTube channel na kila nikiposti video zangu hapo hapo napenyesha, jamani, ni biashara yangu ni hii.
Biashara kidogo.
Pia mujue nipo ndio nawatumbuiza, mnaona maisha yangu, mnajifurahisha, mna follow up na nini, lakini pia munisupport kwa huku. Kwa hivyo ni ile taja saa zote pia about it. Mtu akikuona tu ashajua ni Afrolanka. Mimi hata siitwi tena kwa jina langu, naitwa kwa Afrolanka kwa sababu I'm always mentioning my products and what I can do.
Afrolanka.
Na pia sio ati kumention tu, you need to deliver the goods. Sio ati wewe ndio utasema mdomo mrefu.
Sio unapost biriani na filters alafu nikija nikinunua haifanani.
Ndio, ama pia nikisema nataka biriani na pale hakuna mpaka upige Jumatatu sijui na yani unazembea kazi yako.
Kuna kitu inaitwa consistency kwenye biashara.
Be consistency, be about it. Una market, mtu akipiga simu anapata. Be about that. Be about your business.
Aya, tuzungumzie swala zima la wanawake sana sana, mtu labda amewahi kuolewa lakini haikuwa mtu umeachiwa na watoto. Unajua there is that gap ambayo mtu unajitafuta unalipata. How do you go about it?
For me mwanzo mimi nitakwambia tu na mimi I don't date. Sipendi mambo ya dating, sijui tuende coffee shop, sijui nini na nini. Mimi
Tujuane kwanza, tusomane tabia.
sana. Mimi when I'm with someone I give it my all. Na ningependa mtu awe ni mume wangu, husband yangu. Lakini pia tuseme Mungu ataniongezea subra, sina subra sana. Mi nikiona tu vitu sivielewi elewi, vitu havilingani na values zangu na targets zangu za maisha, basi mimi huwa naga I give up rahisi, which is not a good thing. Maanake I'm human, nataka watu wanielewe mimi ni human. Ndio niko in the public light, niko na fault zangu, na hapo ninasema nashikana sana na Mwenyezi Mungu, namuomba sana aniongezee ujasiri na kama wanawake wenzangu wa kuvumilia na nini. Mimi sana biashara yangu ndo kila kitu, wanangu Ndo priority.
Unapatia priority.
So nikiona kama marriage waweza pitia divorce, na mimi ni mtu ambaye sipendi kujiact kama victim. Watu wengi wakipitia divorce wanataka waone huruma, waanze kulie, waanze kuji. Me I don't play a victim kabisa.
Imehappen, Mwenyezi Mungu hakuiandika sawa.
Niko na ile survival part of my brain ina kick in. Like maliza eda, get on your feet, do what you need to do, be stable. Na mimi nakwambia mwanamke, ukiwa na hela yako, ukiwa na uwezo wako mwenyewe unaweza kujikimu. Kuna venye pia una respect fulani kwa mwanamume, hawezi kukanyaga, hawezi kukandamiza kama ingekuwa.
Unaona sasa hata kama mtu akitaka Afrolanka anajua kabisa pale mimi nikienda yule mwanamke akipungukiwa atataka 200,000 ya kumboost biashara yake. So mtu anakuwekea ile level fulani ambayo kama sina 200,000 kwa maisha ya Afrolanka sitakuwa nayo. Of which it is a respect mtu amekupatia.
Jipange. It's a respect, lakini mimi siko hivyo. Mimi si value sana pesa ya mwanamume, maanake mimi mwenyewe alhamdulillah najiweza, nashukuru pia sana.
Okay.
So mwanamume akija kwangu mimi sana nadhamini kunipumbaza, awe wa kunipumbaza na tupange future. Mi sana napenda kupanga future, nataka kujua tuna plani gani tutafanya kama nini na nini. Sasa nikiona kama mwenzangu hayuko na mimi mwenyewe
Amuko. Unajua there is that secret ambayo mtu nasema wanawake mtu atulindwa, lakini kuna ile kitu umepatana na mtu lakini hamuna goals moja.
Na hapo ndo mnatatizana sana, maanake ataona kama washindana na yeye saa zote, ataona mbona hatuko, yani mnaona kama mnakuja na kulu
Kuna kitu, kuna gap pale katikati ambaye hamukutani katikati nyote.
sana kutaka kuchoose partner ni mkuwe na same beliefs, same goals, same values, itakuwa rahisi.
Swali la kizushi tu. Kwa nini Afrolanka hakai muda sana kiafya yapata wengine?
Dada, nyota. Ni nyota, sema ni nyota. Alhamdulillah, watu wakiniona sana, imenisaidia sana ni experience yangu kufanya kazi Makampani kama nimefanya hoteli, nimefanya kama nilivyokuambia Costa Coffee, na nikaketi nikajiambia kama mimi nilikuwa nalipwa mshahara kadhaa na nilikuwa najipatia asubuhi narauka naenda hiyo kazi kwa sababu sitaki kupewa warning letter na nafanya customer service vizuri kwa sababu namuogopa bosi wangu. Kwa nini mimi nisifanye hiyo uoga katika biashara yangu? Nisirauke asubuhi kwenda kama kazini, maanake mimi AfroLanka nimeichukulia kama ni kazi kabisa. I took it seriously. Kama vile nilivyokuwa nafanyia mtu mwingine kazi, nasema najifanyia mwenyewe na mshahara nitajilipa mwenyewe. Naelewa. Sasa ile discipline nimeileta mwenyewe kwenye biashara yangu na imenisaidia sana.
Wow. So kuna kitu ambacho watu ama Wanakenya ambacho hawaelewi inapofika kujituma. Kuna mchango wa mtu kuwa na supportive partner ama kama una biashara na mtu wako pale nyumbani. Sisi ambao tumetoka katika mazingira ya Kiswahili sana. What is the impact of having a supportive partner kwenye biashara yako?
Sana mimi I will bust your bubble first of all. Hakuna supportive partners 100%. Supportive partner tena ataingia muda pale anapoona kitu unachokifanya cha make sense.
Inaleta faida.
Inaleta, ataona hapa huyu mwenzangu anachokifanya ni kizuri. Hapo ndo mwanamume aingia, lakini ni ngumu sana mwanamume ku trust blindly, ku support. Ni wewe tu uwe aggressive. Unasema mimi I believe in this na nafanya kinilai, hakuna chiki chiki business nafanya. Unamuonyesha ule mume, you have to win his trust ndio upate hiyo support. Na kwa family zetu ku Mombasa Coast ni very hard to support people's dreams. Sana watamkimbilia mwanamume. Fulana ndo atapelekwa university, hata kukiwa na opportunity yeye ndo atanunuliwa gari kama ni tuktuk. Huyu tumnunulie mtoto wa kiume afanye, tumfanyie, yani watakuchangia wewe mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kike sana atakipsa tafutilia mume tu. Au astiriwe, astiriwe anapata stara. Lakini miradi na michango na support sana inakimbilia mtoto wa kiume na ni kitu mimi naona pia sio fair.
Kwa nini pengine wewe, kwa kitu gani ambacho unaona wazazi hasa wetu wa Kiswahili mtu ameprioritize mtoto wa kiume sana kuliko wa kike? Don't they believe in us?
Ndo mimi sasa nashangaa, maanake sana hata mzazi akishakuwa mgonjwa pale, mzee on their deathbed, anazungukwa na mtoto wake wa kike. Utamwona huyu ndo anamletea uji, huyu ndo anamnywesha, huyu ndo tuna imani sisi, tuna imani ya kuangalia wazee wetu. Sijui kwa nini ni hivyo, I think but ni culture yetu, kwa sababu unajua mtoto wa kike akiolewa anaenda kwa mume wake.
Yuondoka mtoto wa kiume yuko pale.
Sasa mimi nafaidisha.
Alafu on the other side ni rahisi mtoto wa kiume kupewa nyumba akiolewa kuishi na mke wake pale ndani ya nyumba, lakini ni ngumu wewe mtoto wa kike na mume wako kupewa kwenu kuishi.
Ni kweli, ni society, ni culture
I think ni society ndio tumenormalize kuwapatia watoto wa kiume priority kubwa, especially from our coastal nini.
priority kuliko wanawake. Na wanawake tukipatiwa fursa we execute.
We do wonders.
We do wonders. So you just have to believe in your girl, your daughter. Just have faith, trust. Na ile imani mtoto wa kike aliozaliwa nayo, it's ina bear fruits.
Okay, dakika ni 23 msikilizaji, zimeshaondoka kuanzia mwendo wetu wa saa 5 mchana. Asani zetu na Afrika Mashariki tuko naye AfroLanka studioni. Mimi nataka tuzungumze nafasi ya mwanamke katika jamii. Do you think tumepatiwa ile space? Unajua kuna space kwa kwanza saizi tunapigania sana ile nafasi na sisi tusikike, na sisi tupatiwe opportunities. Do you think tumefikia pale ambako tunafaa tufikie sisi kama wanawake?
Mimi naona kama government ama our society has tried their best to involve women. Sasa hivi tuko kwenye mabunge, bunge, tuko katika tuna vote, kuna equality kwenye parliament, kuna yaani tunapatiwa hizo fursa saa hizi.
Saizi. Saizi tumepatiwa nafasi.
Tumetoka mbali, kitambo kulikuwa hakuna kitu kama hivi, lakini sasa hivi zimetokeza na mimi nashukuru ni kwa sababu government wanatupatia, lakini pahali tunakosea sisi wanawake ambao tuliochaguliwa, tuliopatiwa kura, tukishafika kwenye office tunajisahau na kufunga milango, na hapo ndo naona another bottleneck imejitokeza, unaelewa?
Tunajisahau.
So we need to work on that. Ikifika huko mbele, kumbukeni kuna visodo watoto hivi ni issues ambazo natural
They have been affecting na hatuwezi huwezi, unajua kitu kama periods, eh?
non-stop.
Huwezi simamisha periods not unless mtu amefika menopause. Ana vitu kama support, hatuzungumze support kwenye biashara. Wanawake wengi especially the coastal ladies wanasema huwa hawapati support hata kama ni kwa wanabiashara wenzao. Hii huwa ni support aina gani hasa watu huwa wanaizungumzia?
Sasa hapo mimi ndo pia sibaelewi. We should not take things personal. Mwenzako ndio mko wana biashara 20, wewe umeanzisha biashara yako, unataka kila mtu aicelebrate kama ndo hiyo peke yake, ndo wewe ndo mtu wa kwanza unaanzisha. Take that out of your mind. Keep going, endelea na consistency yako. Your work will shine. Hapo ndo watu wanajidemotivate. Mtu ashaanza biashara yake mwaka mmoja, miaka 2, anaona sipati support, sipati nini, mimi naacha. Don't do it to people.
You need to have your own goals. Lazima uwe na hizo. Ndio nasema lazima uwe na why. Why am I starting this business? If you don't have a why, hapo ndo sasa utatetereka na maneno ya watu, utatetereka na sipati support ya huyu, support ya mwanamke mwenzako akinunua product yako, shukuru, alhamdulillah, endelea, tafuta market nyingine. Be at it all the time. Be about it. Diamond Platnumz anakwambia jiwe juu ya jiwe, funga masikio, usisikize watu. That's how you do it.
I do feel like kama AfroLanka you're getting the support that you need.
Mimi, honestly speaking, from my AfroLanka farm, yes, I am. It's the strangers who hold your hand. It's the strangers who applaud you.
Not relatives.
No, it's very hard for relatives to acknowledge you. Sasa hivi kuna venye najijengea jina langu, heshima yangu katika family.
Yeah.
Lakini nilivyotoka Sri Lanka, nilikipata dada. Nobody trust. Nilikuja maanake I was a single mom na mtoto. Marriage yangu ilifail kule Sri Lanka. So I came as a loser. You know?
Yeah.
So huyu ashakuja, ashatoa mimba, ashazalishwa.
Ndoa isha ameshindwa na ndoa.
Ashashindwa na maisha.
The fact that mtu anasema mtoto wa kike ameshindwa na ndoa. Mtu anakujua the other side what happened, lakini unaambiwa AfroLanka alishindwa na ndoa.
Exactly.
Ni wewe au how sure are they kama wewe ndio ulishindwa na ndoa?
We should stop that.
Ama ni mwanamke gani ambaye anataka kuzunguka kule nje kama si?
Hakuna, hakuna kabisa. Hiyo ni kauli mbaya. We should not do that to our daughters. Mtoto wako akija na ukimuona wewe mwenyewe aswa mtoto wako ndio ameteguka, ameanguka, ng'ombe akivunjika mguu kurudi zizini, usimfungie lile zizi ukamwambia ama ukamsunduga. Jaribu kumwinua, umkukute, umuongee, sasa waona una mwelekeo gani.
Did you really get that support?
From my mom, yes. My mother, I feel like, unajua penzi la mama.
Yes. Mamako hata ukawa mwizi bado wewe ni mtoto wake.
Ndio. Ndiyo, mamangu alinisukuma sana na alinibelieve. She's the only one who believed when I was making my oil. I remember when I was making my first batch of oils in her kitchen. Ananiambia, "Sasa unafanya nini?" Naambia, "Mama, natengeneza haya mafuta, maanake nywele zangu unaziona kwanza nije kutoka Sri Lanka, ile mafuta ya Sri Lanka nimeyakosa, nywele zangu zaharibika." Eh, ndio hivyo natengeneza. Naambia basi siuze. Yeye ndo akaniambia hivyo. Maanake family wanataka bottles they used to take from me. Kwa zina pesa, unaelewa, you need to buy raw materials na nini.
Lakini ile mtu wa waja zako holiday niletee na mimi.
Eh, bure. Bure bure. Yeye mamangu ndo akanipa hilo wazo. Akaniambia, "Uonaje basi na wewe, maanake pesa zinakuishia. Wauzie. Zitie kwenye chupa wauzie, acha kuwapa majagi majagi ya bure ya mafuta, unaelewa? Na wewe pia uweze kuendelea." Na hapo ndo nikaanza kwenye kitchen ya mamangu na support ya mamangu.
Okay.
Ndio.
So at the end of the day, kuna kitu ambayo nimesema kwamba kuanza ama kufanikisha ile chanzo pia. You just need someone who can trust you. Who can trust the process.
Eh, someone can believe in you. Mtu mmoja tu. Hauna haja ya watu wengine.
Si lazima the whole community kuamini.
Mtu mmoja kwa consistency and believing in you, eh.
Mtu mmoja tu. Okay. Msikilizaji, dakika ni 28 zimeshaondoka kwanza mwendo wetu wa saa 5 asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Kama unatusikiza kwa sasa, tuko na AfroLanka ambaye she has a whole story behind. Unajua watu wanaangalia tu yale maisha ya drama, ya photoshoot, sijui vacation. But mimi wanasema kila siku there is a life behind the keyboard. Kuna life behind the lenses and the camera. Na hivi sasa I think tukisha upload hii video, kuna 1 2 3 ambazo wewe kama mfanyabiashara pale nje, wewe tukirudi kwa tunazungumza swala zima la single parenting, how happened ama mtu unajikukutaje kutoka kama ndoa labda imevunjika na vitu vingine, zidi kuchekea usende mbali.
Mapenzi nini ananigegeta. Wananiona kama wife material, niko na roho safi, I make someone feel comfortable.
Okay.
Na once someone gets to know me tayari yani yenyewe nasema.
Mtu anaona it is okay.
Eh, mtu anaona yani hapa naweza kupata.
Or maybe hujaweka mambo mengi ama hujataka mambo mengi. Unajua kuna mtu ambaye anasema mimi nishazaa na watoto sasa hivi, mtu ambaye nikipata labda ni mtu ambaye tutajenga, tununue magari, tufanye nini, tufanye nini.
Amna, mi sina requirements hizo, maanake mi mwenyewe alhamdulillah niko na assets zangu, najiweza, so si vitu ambavyo naviangalia sana.
Yeah.
Eh, na sasa hivi nimeoleka, sijatoka.
Wakadhani no, she's a wife sasa.
Eh, nimeoleka sasa.
She is a wife na ni mtu na familia yake.
Eh.
Kuna yule mwanamke ambaye yuko pale katika jamii, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinamrudisha nyuma. Maybe tuseme tamaduni zetu za Kiswahili, mtu anataka kuanza biashara haielewi. Kama alivyosema kuna kuwaga na ile fear of unknown. Vingine watu hasa mtu kitu cha kwanza mtu ambaye anafaa kufanya ni kitu gani?
Kama unataka kuanzisha biashara, anza. Usiketi ukalelea ukaikalia ile idea yako.
Ukangojea upate 20,000 sijui nini,
Eh, usikalie idea yako sana mpaka ukaja ukaona mwenzako mwingine anaifanya ukabaki wauma vidole. Ukaanza, "Ah, tena mimi nilikuwa nafikiria vile vile."
Ushafeli tayari hapo. So ni lazima ukiwa na idea, ukiipigia hesabu, ukiona hii yani yaelekea elekea 80% it's doable. Anza, usingoje capital, don't wait to do it big. Start small.
Mombasa biashara nyingi ambazo ziko especially kwa wanawake ni za kufanana fanana.
Sana.
Kuna wewe unauza mafuta ya nywele, kuna wengine sita wanauza mafuta ya nywele. So kuna wale wanawake mtu ambaye mko katika field moja, lakini unahisi kama ambaye yani you are not doing enough. Pengine una siri ya kufanya biashara ambao kuna competition nyingi, siri ya sawa ni nini?
Mimi nasema ni usifocus sana on healthy competition is good. Maanake inakufanya nawe pia una upgrade your game. Lakini hivyo tunavyofanya sisi sana, maanake hata mimi nikifanya mafuta yangu utaona mtu atachukua mpaka ile packaging ile ile chupa ninayofanya mimi. Kwa hiyo unaenda vile vile utaenda kuchukua exactly.
Shampoo ya kuosha kufanya nini, sawa sawa.
Mimi zangu naweka mbegu chini, utaenda kuchukua zile zile mbegu na wewe pia uweke pale chini. Si sawa, jamani, tutafute zile gaps kama nilivyosema mwanzo. Utaona AfroLanka amefanya hivi, lakini kuna shimo fulani pale hajafanya. Wacha nijaze mimi pale. Na hizo ni business opportunities. Lazima ufanye survey yako, ufanye homework. So copy and paste. Hapo ndo tutarudishana nyuma. Na pia kufungua biashara lazima uwe na passion na knowledge of what you are doing. So that ukija ukifuata ukiulizwa swali kuhusu nywele, so anza kusita sita hapa.
Ndio backbone ya biashara yako.
Mimi sijui hapa, sijui nini nini. Ah, ah. Kuwa na mtu akikuuliza swali unajibu, you know what you're doing. That is the secret of starting a business.
Aya, tuzungumzie matatizo ya nywele ambayo mimi pia mwenyewe nayo. Mtu sasa nywele, tuzungumzie biashara yako ya nywele sasa. What does it take to have a good hair as a woman?
Good hair, me, I'll give you two tips. Moisturize and protective styles. Hizi ni siri mbili kubwa for African hair. Maanake I'm talking in the context of Africa. Nywele zetu sana huwa tuko na misconception we have nywele ngumu. Lakini African hair is one of the weakest hair in the world.
Kwa sababu naona mtu pale kwenye comment amesema wewe unauza mafuta nywele lakini mbona una nywele koto bado?
Sasa nywele koto ndo natural, ndo natural ndo nimezaliwa hivyo. Zinaitwa nywele za Kiafrika ndo niko nazo, lakini ziko healthy.
Na okay.
Ni koto lakini ziko healthy, ziko moisturized, ukizishika ziko soft, zinanukia vizuri, ziko safi na zina protein, yani unaelewa? So ni lazima tutoe hiyo kasumba ati nywele koto si nywele nzuri.
Na maana tunaishia kuziweka dawa.
Healthy hair is good hair, period. If you have healthy hair, that is good hair. It doesn't matter your genetics, it doesn't matter oh, ni koto ziko straight, ziko relaxed ama natural. Healthy hair is good hair. Na by the way, you can have healthy relaxed hair. Hii pia ni kasumba nyingine. Maanake right now kuna hii healthy hair movement imetokezea. Sasa watu wanaona relaxers nini. Relaxers are convenient for some people. Wengine wako na maisha busy. Mtu anataka haraka haraka ingie kazini, watu wako kazini saa zote.
Kuchana nywele saa zote, yani kuchana nywele.
Hana time ya kwenda kufanya matwist saa zote, awe ashughulikia nywele tu saa zote. So healthy hair can be relaxed, can be natural. Just aim for healthy hair. Na for healthy hair lazima elasticity ambayo ni moisture. Always have a good moisturizing routine na mafuta yako mazuri ambayo yanakuza nywele. Kama mimi mafuta yangu yanakuza na yanarutubisha nywele kutoka mzizini. Ukiyapaka yani selelei juu yananyonywa ndani ya ngozi yako, ndani ya unywele wako.
Okay.
Na mafuta yetu yani ni mazuri kwa sababu yana solve mpaka watu ambao wametoka chemotherapy. So unajua nywele Yani yana stimulate hair growth from people from chemotherapy.
Hao watu wenye wagonjwa wa kansa. Okay.
Alopecia ni ugonjwa ule wa nywele unatoka. Utamwona mtu ana patch kubwa nywele hana. Ni kama ni genetics saa zingine ama ni madawa, effects of some medication. Mafuta yangu yana regrow hizo na niko na a lot of reviews from people with alopecia and chemotherapy cancer patients. That's how powerful my products of Ayurveda are. Kwa sababu tunatumia Ayurvedic medicine.
Na kuna watu ambaye mtu huwa anakuja tu from nowhere kwa sababu nyanya yake alikuwa. Okay, msikilizaji, dakika ni 36 zimeshaondoka kwanza na mwana wetu wa saa ngapi? Wa saa 5 mchana. Sasa hivi zetu za Afrika Mashariki, in the studio tuko naye si mwingine ni AfroLanka. Mbona natamani kukuita Nuru? Nuru, ni vigumu mtu kuita Nuru, right?
Sana watu wanaita AfroLanka, lakini whatever is comfortable with you.
Unajua kama mtu watu wengi hajui, Chuna is not my name.
Mimi nakuita
Unajua mtu hajui jina langu real, lakini mtu anajua Chuna. Let's talk about branding when it comes to business kama mwanamke hasa.
What did it take for you to hiyo branding hasa ya AfroLanka? Ulianzaje kujibrand? Unajua wanawake wengi wanafanya biashara, but pale ambako mtu anaanguka ni branding na marketing. Tuanze kwanza na branding.
Branding ni kitu very important when you're starting a business. Na watu wengi Mombasa wanafikiria ni kutafuta graphic designer kutengenezea ile jina, vile look itakavyo. Ile si branding, ile ni label umetengeneza. Branding in what is what your business stands for. Lazima ukuwe na core values of your business. Kama mimi, my core value of AfroLanka hair business ni educating women on the correct ways of how to take care of your hair. It's sharing my passion for hair and pia my personality. Naweza kusema imesaidia sana biashara yangu. So hizi ni vitu ambazo vimeenda na branding yangu.
Branding sasa.
Branding is not just creating ile fonts, unachagua label, hiyo si branding. You need to back that up with what you can bring to the table, what is different from the others. Alafu pia always use to publicize your business. Always whenever you get an opportunity, taja business yako.
Amen. Wewe niko matanga, niko harusi, niko nini, ukipata opportunity wewe sema tu.
Taja Sema tu, hiyo ndo ni marketing nzuri. Word of mouth. Usistop to tell people what you're all about. Consistency. Usinyamaze. Mimi naweza kuwa na mtu ambao tayari ana vitu ambavyo mimi nahitaji. Na niko hapo natafuta na keti nafikiria, nitatoa wapi nguo za sijui harusi na nini, na muuza mabegi yuko na mimi harusi, nimekaa naye meza moja na hasemi. So kwa hivyo jitambulishe, ukijiintroduce unajiintroduce, mimi ni mtu fulani na nini na nini. Na pia mkiwa katika setting ya wanawake pekee, don't be afraid to network and talk. Talk.
Hiyo ndio ilikuwa aim yako kubwa ya event yako ya Eleganza.
Ndio.
Kuna watu ambao mtu alikuwa haelewi AfroLanka anakuja na event. Sisi tumezoea event kama zile, we go there, we take pictures, tunakula na tunarudi. But kuna utofauti wa event ya Eleganza na event za watu wengine. Hebu niambie tofauti tatu ambazo zilikuwa katika event yako ambazo ni beneficial, si hizi za kawaida tu, kando na zile event zingine zote ambazo watu walikuwa nazo.
Event yangu mimi nilialika watu mashuhuri wa kutokea Mombasa. Ndipo sasa hivi wameenda Nairobi, wengine wako majuu, wengine wako nje, lakini ni watu walitoka Mombasa na wameweza kufanikisha maisha yao. Na nataka kuileta ile effect to the women who are still here. Wale wa Mombasa tuko kidogo nyuma, kinyuma sana. Ukitaja mwanamke wa Mombasa, kitu cha kwanza chaja ni mwanamke msengenyaji, utasutwa. Ukiona mwanamke kutoka Mswahili huyo, wanawake wa Mombasa wavivu, hawakusoma.
Uswahili mwingi.
Tumesoma dada. Mwanzo, in fact, every KCSE sisi ndo tunatoa a lot of female doctors from the coast. Watu wengi they don't give, we don't give ourselves enough credit. Tuko na pilots, tuko na engineers ambao wametoka Bamburi, Kisauni. Kuna wengine Lulu Hassan wametoka Majengo ambao ni saini ma CEO, ushaelewa? So I needed to wake up the women, niwaamshe, niwaambie jamani,
Ilikuwa kama inaambiwa ni kofi la fahamu. Najaribu kuambia mtu kofi la fahamu.
ilikuwa ni kofi la fahamu nilikuwa nawaza BAWACHA. Maanake msijisahau mkasema sasa mshaambiwa we are being brainwashed that we are lazy, tunangoja nasi zianguke.
Unajua sasa ukipata na mwanamume, let's say ni wa Nairobi, ni wa bara, mtu akwambia chuna ya kutongoza, wewe ni wapi? I'm from Coast. Mtu kuna ile yani zile points zinashuka chini. Kwa sababu watu wamezoea ni sisi na Uswahili na mabuyu na kukaa vibarazani, that's all.
Viazi.
Watu wajui kama we still have tunaita nini, solid women who have done ABCD katika jamii.
Wapo kabisa, wingi sana, wingi sana.
Yes.
Tuko na Captain Ruweida anarusha ndege kila siku, ametoka wapi? Soko Mjinga Kisauni.
She's now with the parliament sasa hivi.
Na sasa yuko kwenye parliament, she's doing big things. So amesoma hapa hapa, amelelewa hapa hapa, amekwenda mkongo ya sokoni unaokwenda wewe, na ndo yeye ndo ameenda. So kulikuwa nataka kuleta hiyo reminder that we are still great and be in the same environment with these women, rub shoulders with them, get to network. Mwanzo ukiwaona tu, being in their presence, lile vumbi vumbi lile.
Wasikia kuna ile environment.